Gilly Bonny Online TV.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Hassan Suluhu akufanya makosa kutuchagulia watendaji wetu mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya hapa Dar es Salaam, kwa sababu tumeona sisi watu wa bodaboda tulikuwa ushirikishwaji wetu ni mdogo sana. Lakini moja, tulikuwa tuna lile sakata ambalo la kuingia mjini, nafikiri tulikaa tukakomba miezi mitatu tayari, ukakaa na kamati yako ya ulinzi na usalama ukatuangalia, na vile vile tulisema tukiondoka mjini hata kaya zetu mlo mmoja kwa siku utakuwa tabu, lakini ili uliangalia mkaturuhusu. Lakini la mjini kwamba ulitupa vituo 9, viwili tuliwapa wenzetu walemavu na 7 ambavyo tuko sisi. Lakini sasa bado mjini kuna uholela. Nafikiri tulishakaa vikao vingi na watu ambao wakabidhi na tulijaribu kuzitoa zile pikipiki zote. Kwa ukiangalia pale Lumumba watu bado wanaweka katika service road pikipiki maeneo mengi sana. Kwa hiyo tumekuwa kila tukitaka ushirikiano, sasa baadaye tukaja hadi kuwa na tafaruku na wenzetu wa machinga, lakini tulikaa pamoja tukaweza kuliangalia ili tatizo linaendaje na tukaweza kujipanga. Lakini sasa kwa hivi mkuu wa mkoa tunaomba kwamba tupewe ushirikishwaji mkubwa ili kuweza kuondoa wale wenzetu wamekaa katika yale maeneo ambayo hayaruhusiwi. Kwa mfano, kuna maeneo ya taasisi za kibenki haturuhusiwi kupaki pikipiki. Kuna maeneo mengine ya maduka makubwa ambayo wanafanya biashara haturuhusiwi kufanya kuna nini kuegesha pale pikipiki, ndio maana tumepewa vituo. Kwa hiyo ili tunamuomba kwa mkurugenzi wa jiji tuweze kushirikiana ili tuweze kuziondoa zile pikipiki zote zinaopaki kiholela na ziweze zikapaki katika maeneo yale husika. Lakini naipongeza serikali tulipokwenda huko kwa wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wa kata. Kwa mfano, kuna kata zingine zina mitaa 4, kata zingine zina mitaa 6, kata zingine zina mitaa mpaka 8. Walikuwa hawajui waendesha pikipiki hao wanatoka wapi. Unamkuta mtu anaendesha pikipiki Ilala lakini anakaa Mabwepande. Je, kule Mabwepande alipotoka ni salama? Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate lazima barua ya mwenyekiti wake kule wa serikali za mtaa. Na mpaka sasa hivi tumeshatembea kata 30 katika kata 104 za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bado kazi inaendelea. Baada ya hapo tutakuja kutoa figa kamili ya waendesha pikipiki wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini na hii figa kama tutaipata itakuwa waendesha pikipiki wako zaidi. Figa ya mwaka juzi huko tulipata 100,000 na, lakini mpaka sasa hivi tunaweza tukawa 200,000 na. Kwa hiyo halmashauri nafikiri limepewa jukumu sasa kukusanya mapato. Kwa hiyo haya mapato na sisi tutahimiza sana wenzetu tuweze kukusanya haya mapato bila kumwathiri mtu yoyote. Kwa mfano, kila pikipiki pale inapokaa inahitajika ilipiwe shilingi 100. Kwa hiyo kwa siku 360 na maana pikipiki moja italipia shilingi 36,000. Kwa hiyo waheshimiwa, mkipiga mara pikipiki 100,000 na zaidi ya bilioni 7 na ambazo tunaweza kusapoti serikali kupata mapato. Lakini lingine, mwezi wa 12 mkuu wa mkoa nikukumbusha kwamba ulinisimamisha mbele wakati tunazindua Safisha Pendezesha Jiji Dar es Salaam, na sisi ukasema kuwa mabalozi, na nafikiri safari nyingi tunaambatana, lakini bado tuna deni kwako. Tulikuahidi kwamba Dar es Salaam kuwa ya kijani tutatoa miti 50 ambayo tutaipanda hii miti 50 katika maeneo ya kushirikiana na wakuu wote wa wilaya, na baadhi ya miti ambayo itakuwa sehemu nzuri tutaweza kuipa majina. Nafikiri tuna kaka yetu pale Double G Godwin Gondwe, na maana tutampa mti mmoja Kinondoni. Tuna kaka yetu Lubigija, tuna wakuu wa wilaya Kinondoni, Kigamboni, wote tutakuwa pamoja. Kwa hiyo lakini kubwa zaidi ya kuzidi kuipongeza serikali, bado tuna shida huko tunapopita kwa watu wetu kuhusu swala la NIDA. NIDA imekuwa ni shida sana, na tunapoweka waendesha bodaboda kwenye kata tunaweza tukapata waendesha bodaboda 700 mpaka 800, lakini ukiuliza wenye vitambulisho vya NIDA unakuta wako 15 20.
Sasa wao nao wakasema ukipata nafasi, na ndio nimepata nafasi hii, muombe mkuu wa mkoa basi tuitishe mikutano kama hii kwenye kata, watu waje wa NIDA waweze kutusajili. Kwa kusema haya, nipongeze sana serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kutupa ushirikiano mkubwa. Nasema kazi iendelee.
Asante sana mwenyekiti wa shirikisho la bodaboda. Sasa
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kukushukuru kwa nafasi hii adhimu ambayo umetupatia sisi machinga kuweza kuwasilisha salamu na ujumbe wetu mfupi. Mimi ninayo machache ambayo ningependa kuzungumza katika hadhara hii. Jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umezungumza kuhusu kampeni ya usafi na umetaja baadhi ya mabalozi ambao umewateua kutoka nyanja mbalimbali. Lakini na mimi nashauri na nikuombe kupitia mkutano huu kuona umuhimu wa kushirikisha machinga. Sisi tuna kundi kubwa ambalo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema ndio sehemu ya wachafuzi wakubwa wa mazingira kutokana na aina ya shughuli zetu na maeneo tunakofanyia biashara. Kwa hiyo uko umuhimu mkubwa kabisa wa kuteua wawakilishi kutoka kwenye kundi letu, tukasaidia kuwaunganisha na maafisa mazingira, maafisa usafishaji, ili kusaidia kushusha ule uelewa kwenda kwenye ngazi ya chini kabisa ya wafanyabiashara wetu kwenye maeneo yote ambako tupo. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, sisi tumefanikiwa kwa kiasi fulani pale kwenye eneo la Kariakoo kudhibiti usalama kwa kushirikiana vizuri na maafande wa kituo cha polisi cha Msimbazi. Tumetengeneza wawakilishi kutoka miongoni mwetu kutoka kwenye kila mitaa, tukaunganisha na Inspector Mayamba pale kwenye kituo cha Msimbazi, akaweza angalau kuwapatia mafunzo yasiyo rasmi, kuangalia viashiria vya uhalifu, kudhibiti uhalifu. Tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho tumepata mafanikio ni kupitia kanzidata ambayo tumeiunda. Ni kuombe kupitia mkutano huu, ma-DC wote wako hapa, wakurugenzi wako hapa, kuona umuhimu wa kushirikiana nasi kufanya usajili wa wafanyabiashara. Ni vema kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa kata, mkurugenzi akawa na takwimu sahihi za wajasiriamali kwenye wilaya yake. Kanzidata tunayo, tunachohitaji ni ushirikiano kwa maana ya kuwatambulisha viongozi wa masoko, maafisa wa masoko, maafisa biashara, kutupa ushirikiano ili tuhakikishe kwamba kanzidata tulionayo inakuwa na taarifa za wajasiriamali wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Eneo jingine ni eneo la kudhibiti biashara holela. Kumekuwa na changamoto kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumezisema mara nyingi kwenye maeneo mengi walikohamishiwa machinga, kwenye baadhi ya halmashauri hazijatimiza wajibu ule wa kupeleka vile vituo vya mabasi, kwenda kuweka umeme, kwenda kuweka vyoo. Katika hili nimshukuru sana kwa wilaya ya Kinondoni, tumeona hatua nzuri zimechukuliwa pale kwenye soko la Mwenge Coca-Cola, tunatamani. Tumeona pia, nipongeze halmashauri ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkurugenzi wako, tumeona juhudi nzuri zinazofanyika pale kwenye soko kituo chetu cha Ubungo pale Magufuli na maeneo mengine mengi. Kikubwa kumekuwa na hali tofauti kidogo, kuna siasa zinaharibu. Kuna soko jipya machinga wamehamishiwa pale, alafu kuna mtu mwingine anakwenda kuweka soko holela kando na lile soko, kiasi kwamba ukiuliza unaambiwa labda ni kwa mheshimiwa diwani au kwa nani. Sasa wanawagawanya wale wafanyabiashara, wengine wanarudi barabarani, wengine wanakimbilia kwenye yale masoko ambayo kando na barabara. Kwa hiyo kunakuwa na hali ya kuzorota kwa masoko yale ambayo tumetumia nguvu kubwa nyie kama serikali na sisi kuhakikisha kwamba tumehamishia machinga kwenye hayo masoko. Kwa hiyo mimi niombe ushirikiano kama ule ambao umefanyika mwanzo kwenye zoezi la kuhamisha, tuendeleze leo vizuri, tusimame pamoja, sionekane tutofautiana, ili wote tuzungumze lugha moja na tuweze kupata ufanisi katika hali ya zoezi la kudhibiti biashara holela. Basi kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kukushukuru kwa nafasi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
haya, asante. Chenja kwa kifupi, alafu kamanda Mlilo utatoa na wewe tueleze.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.